Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji namaanisha umesha subscribe na huwa unapata video zangu. Asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tuangalie jinsi ya kupika mchele mchele ama chaulo kwa ajili ya biashara. Karibu sana, uwe nami mwanzo mpaka mwisho. Kwa mahitaji hapo tunahitaji mchele. Huo mchele mimi nimetumia kilo 1 na nitaupika mara mbili, yani rangi nyekundu na ya njano. Unausafisha vizuri, kama umenunua dukani hauna uhakika nao, usafishe vizuri. Baada ya hapo naenda kuuchemsha kwa kuweka maji ya kutosha. Na kabla ya kuanza kuuchemsha basi naweka rangi, nimetumia rangi nyekundu na njano. Nimeanza na nyekundu, naweka hapo. Pia unaweka na chumvi. Mimi hapa sikuweka kwa sababu rangi yangu niliyotumia ilikuwa ina chumvi nyingi. Baada ya hapo unachemsha kama hivi, ufoke na uive, lakini usiive sana. Yaani uive kwa 90%, uwe na kifupa hivi, ukitafuna uwe na kifupa kwa mbali. Na tumeweka maji mengi ili mchele usishikane, hautaki kuwa mafungu mafungu, inabidi uwe mchele mmoja mmoja. Baada ya hapo unachuja maji yote, unabaki mchele ukiwa una rangi kama hivi. Na baada ya hapo unaenda kuanika kwenye jua. Kama una mashine za kukaushia basi unaweza ukaendelea, lakini mimi nimeuanika hapo juani, na kama ulipo kuna jua kali basi siku moja tu unakuwa umekauka vizuri. Mimi hapo nimeuanika na siku hiyo hiyo ulikauka vizuri kama hivi. Na sasa naenda kuandaa mchele wa njano. Nimeweka maji jikoni, baada ya hapo nikaweka rangi ya njano. Hii rangi haikuwa na chumvi nyingi, hivyo basi nikaweka na chumvi kwa ajili ya kuweka ladha kwenye mchele. Baada ya hapo nikaweka mchele ambao nimeshausafisha vizuri na nitausubiria uchemke. Na wakati unachemka ni vizuri kuwa unaukoroga koroga ili usishikane. Yaani mchele mchele ukiwa mafungu mafungu unakuwa haupendezi. Baada ya hapo nachuja vizuri na kisha kama kawaida naenda kuanika kwenye jua au juani. Na uanika mpaka ukauke vizuri kama hivi. Yaani ni vizuri ukauka, unakuwa mgumu kabisa. Hapa sasa na uchanganya. Mimi huu wa njano ulikuwa umeshakauka vizuri na huu mwekundu pia umekauka vizuri. Nachanganya kwa vile nilitaka kuchanganya, lakini kama unataka upike rangi tofauti tofauti na ukaja kuchanganya baada ya kukaanga pia inawezekana. Kwa hiyo hapa nausafisha kwa vile nimeanika juani, vumbi nini na upeta uwe msafi kama hivi. Baada ya hapo naenda kubandika sufuria jikoni au kalai, naweka mafuta na nayaacha mafuta yapate moto vizuri, yani yapate moto sana. Mchele mchele ndo nataka hivyo. Baada ya hapo nakuja kuweka mchele wangu ule niliokausha wenye rangi. Yani ukiweka tu na kututumka sawa, kama umekauka vizuri, ukiweka tu kwenye mafuta yaliyopata moto vizuri unatutumka, unakuwa crunchy vizuri kama hivyo. Na ukiweka kwenye mafuta ambayo hayajapata moto, unakuwa haututumki na baadaye unakuja kuwa mgumu, hautafuniki vizuri. Kwa mafuta inabidi yawe yamepata moto kama hivi. Na ukitia tu na kutoa sawa. Basi hapo mimi mchele wangu upo tayari. Ulikuwa crunch, ulikuwa unatafunika vizuri. Na ni vizuri kuhifadhi huu mchele mchele kwenye mfuko au kiroba au chombo ambacho hakipitishi hewa. Ukipata hewa unabomba, yani unakuwa kama sponji, ukitafuna haupendezi. Baada ya hapo, kama ni wa biashara basi unapaki kwenye vifuko, na ni biashara nzuri kama upo karibu na shule au sehemu zenye watoto wengi wanapenda sana mchele mchele, unakuwa ni mtamu, unatafunika crunchy, unakuwa kuskus, yani unakuwa uko vizuri sana. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau ku like, ku comment, kushare na wengine, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.